Ya watu, nguvu ya Yesu kuingia ndani ya watu kama hawana kiu. Kwa ili uwe na uweza, nguvu, mamlaka, baraka za Mungu, kibali cha Mungu, anza kuwa na kiu ya kumtafuta Yesu katika maisha yako. Yaani jitofautishe na watu ambao wa kawaida, ambao wao wanaingia kanisani wanasali kawaida, wanasikiliza neno la Mungu kawaida, akitoka hapa na kuwa kawaida. Mtu mwenye kiu ya Mungu, anayetafuta Mungu, anayetafuta vitu vya roho vya Mungu, kiu yake inaanza akiwa nyumbani. Leo nikienda ibadani, nataka Mungu ninyanyue, nataka Mungu nikuone, nione neno lako likiniuisha, nione neno lako likiotesha macho rohoni, nione neno lako likiniongezea imani. Huyu akifika hapa, kwa sababu ameonyesha kiu hiyo, aisee, lazima toke na nguvu ya Bwana, kwa sababu kiu yake imeanzia nyumbani kwake. Na ndio maana hata maneno ya Mungu anapokuja anayapokea, sababu kiu imeanza nyumbani kwake. Watu wenye kiu Mungu hawaachi. Na ninatangaza jioni leo, Roho wa Mungu aweke kiu ndani ya watu waweze kumtafuta Mungu. Kiu, kiu, kiu. Mtu mwenye kiu akitoka kazini kwake, hata kama amechoka, atamtafuta Mungu. Hasemi nimechoka nalala tu. Mwenye kiu atafungua Biblia atasoma. Mwenye kiu atafungua daftari atajifunza maneno ya Mungu. Anasema nilifundishwa haya na haya na haya. Ana kiu, anatamani amjue Mungu. Huyu lazima atembee na kiwango cha nguvu, kiwango cha utukufu, kiwango cha uweza, kiwango cha moto, kiwango cha upako. Wote wa kwenye Biblia waliokuwa na upako, waliokuwa na uweza, walikuwa na kiu. Ndio maana Mungu aliingia ndani yao. Unapoona kina Paulo, kwa mikono kina Paulo Mungu alitenda miujiza kupita kawaida. Angalia kwanza, walikuwa na kiu, walipiga magoti, walimtafuta Bwana, walitenga masaa ya kumtafuta Bwana. Na wewe Mkristo, hapana nguvu ya Mungu kama usipokuwa na kiu, kama usipotenga na muda, na muda hautatengwa kama hauna kiu. Ukiwa na kiu, muda utapatikana. Lazima utamtafuta Bwana, na Bwana atajifunua juu yako, na Bwana atamimina nguvu juu yako, na Bwana atamimina uweza juu yako, na Bwana atamimina upako juu yako, na Bwana atamimina neema juu yako. Bwana mimine kiu ndani yako, na Bwana kupe neema ndani yako, katika jina la Yesu Kristo hai. Kiu. Unapoona kina Petro, Yohana walitenda miujiza, ukifungua Biblia unasoma, utaona sema Petro na Yohana walikuwa hekaluni kwenda kusali, siri yao walikuwa na kiu, walikuwa wanamtafuta Mungu. Unaposoma kina Hana, Mungu akawabariki, Mungu akawainua pamoja na changamoto zote. Utaangalia moyoni, kiu ya kumtafuta Mungu haikuisha. Muda wote anapiga magoti, anamtafuta Mungu, kuna kiu. Na wewe ukiwa na kiu, Bwana atakuonekania, Bwana atajifunua, maana uwezo wa Mungu utakuwa ndani yako, utukufu wa Bwana utakuwa juu yako. Aseme amina huyu. Aseme amina huyu. Na hubiri kuhusu uwezo, unatamani uwezo, unatamani nguvu. Natamani uwe mtumishi. Natamani uwe mtumishi kama fulani. Natamani uhubiri kama fulani. Natamani uwe na kipawa kama cha fulani. Lazima uchukue gharama. Onyesha kiu.